They are having dinner. Yeah, wanapata msosi wa jioni. Hapa wakishamaliza msosi wa jioni, tunakutana kesho by saa 3 saa 4 hivi. Wanapata maji, wanapata chakula. Baada ya hapo ni kucheza mpaka saa 11 jioni. Tunawapa tena chakula. Watakapomalizia ndo hapo hapo. Kwa hiyo ni mara mbili kwa siku. Kwa umri huu mimi hapa kwa afya zao. Mimi hapa kwa afya zao ndo nawapa hivyo. Sisemi na wewe ufanye hivyo, ila mimi hapa kwa afya zao na kwa umri huu ndo ninawapa hivyo. Sawa ndugu zangu, eh? Mimi kwa sababu nawapenda, kwa hiyo sitaki kuwadanganya na kushauri ili upunguze gharama, maana gharama ni kubwa. Asikwambie mtu chakula bei ghali sana. Na unajua tena msimu huu wa likizo fupi, ada nini, kila kitu kinatakiwa. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe pia uende kwa akili. Lazima wewe mwenyewe ujiwekee balance yako. Kwa hiyo mimi nafanya hivi ili kutunza budget, lakini pia nahakikisha siwaathiri. Si unaona? Hata hawana time na chakula kwanza. Si unaona? Toka tulipowapa chakula session ya asubuhi. Lakini sasa hizi nimewekea chakula, ona hata wanavyochezea. Sasa hivi kweli usipunguze chakula, ona hata humu. Si unaona wako wachache, hawana time. Mle pia wako wachache, hawana time. Wote wamelalala huko toka tulipowekea chakula asubuhi. Wamezoea ratiba na hawana mapepe, hawana makeke. Naelewana bwana? Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ukishazoea unaweza ukajijengea ratiba yako mwenyewe. Ukishazoea unaweza ukajijengea utaratibu wako mwenyewe ambao unajua kabisa huu hauwezi kuathiri kuku wako. Kumbuka tu broiler chanjo zao ni 4. Ya kwanza ni Newcastle, ya pili Gumboro, ya tatu Newcastle, ya nne Gumboro. Unakuwa umemaliza. Broiler hawapati ndui. Broiler hawana chanjo ya ndui. Kwa hawa tunaowafuga wiki 6 hawana chanjo ya ndui. Broiler ni Newcastle na Gumboro. Newcastle mara 2, Gumboro mara 2. Mzigo unaingia sokoni. Sawa wapendwa wangu, usichanganye wala usichanganyikiwe. Hujaelewa vizuri, uliza kwenye comment section, then mimi nitakuletea, nitakujibu tena. Kwa hiyo usipate shida. Broiler wanapata chanjo mara 4. Maana yake Newcastle, Gumboro. Newcastle, Gumboro. Baada ya hapo hakuna tena. Hawapati chanjo ya ndui. Lakini sasa broiler wa kienyeji lazima wapate chanjo ya 5 ambayo ni ya ndui, kwa sababu wana long safari, wanaishi muda mrefu, na ili kuepusha ugonjwa ule wa macho wa kupasuka pasuka macho, ndio maana wale tunawapa chanjo ya 5 ambayo ni chanjo ya ndui. Ukifanya hivyo kuku wako ni salama kabisa. Kumbuka broiler hatuwapatii chanjo ya ndui kwa sababu wao masafa yao ni mafupi, wanaishi muda mfupi na wanaingia sokoni. Lakini wale wanaoishi muda mrefu ndo tunawapa chanjo 5 ikiwemo na ile ya ndui. Si unaona wamekuja kulala, wamejipanga hapa. Wamekuja kulala, hawana time. Yaani hawana time. Ukiwapa chakula cha kutosha session ya asubuhi na maji, yani shida yao kubwa ni maji. Wakanywa maji ya kutosha, hawa hawana shida. Hawana stress. Mimi sijawawekea maji bado, nimewawekea tu chakula. Lakini very soon inakuja niwawekee maji. Nitakapowawekea maji wote watainuka kwenda kwenye maji, kwa sababu ni muda mrefu sasa wamekuwa wamemaliza maji yao. Lakini utaona wanaendelea vizuri kabisa. Nikishawapatia maji watarudi kwenye vyakula. Unaona eh? Kama ambavyo unaona wanachangamka, wanaruka ruka. Unaona? Hawana hata shida. Hawana hata pressure. Hawana stress. Unaona? Hawana stress. Baada ya siku mbili tatu utaona hiki chumba kimejaa. Yaani watakuwa wamekua mpaka wanajaza hiki chumba. Bado utaona hiki chumba ni kidogo. Tutaongeza single board la 4. Hapa ziko single board 3. Tukiweka la 4 ndio tunawafikisha mpaka hatua ya kuuza, kwa sababu wanakuwa wanapanuka, wanakuwa. Mupo ndugu zangu? Mupo wajemeni? Nawapenda sana mimi. Nikuvaganile fijo, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment.
Chaneli yetu ili kwamba mambo yetu yaende sawa sawa, ili kwamba mambo yetu yaende sawa sawa. Mimi nakupenda sana. Dondosha komenti yako hapo, wewe unawapaje chakula kuku wako? Ratiba zako zipoje? Utaratibu wako wa chanjo upoje? Je, kifaranga chako kimekufa? Kwa kufuata utaratibu wangu mimi huu, kifaranga chako kweli kimekufa? Mimi hapa wako 100 neti, hakuna hata kilichokufa. Hata yule mlemavu pia bado ni mzima, hakuna kilichokufa. Wewe je, wakwako wanaendeleaje? Dondosha komenti yako hapo ili tujifunze pia kutoka kwako. Mimi nakupendeni sana. Wacha nikawahudumie maji leo, nimebaki peke yangu hapa. Wacha niwahudumie maji. Baada ya hapo niende jikoni, niende kitchen. I love you my people.